Kunichukua kwenda mbinguni. Tuimbe Yesu Mwokozi atakaporudi.
Baba, katika jina lako Bwana Yesu, ni siku nyingine tena ambayo umetupa e Bwana. Tunalisifu jina lako Bwana Yesu, tunakutukuza wewe katika jina la kwako e Bwana majeshi. Siku ya jana tumekuwepo mahali hapa e Bwana Yesu, tumeona ukitenda kazi e Bwana pamoja na sisi katika jina la kwako e Bwana Yesu. Wacha Roho wako Mtakatifu atufundishe tena katika jina la kwako e Bwana Yesu Kristo, atujaze katika jina la kwako e Bwana Yesu. Na huyo aliyeingia mahali hapa e Bwana Yesu akiwa na shida yote e Bwana Yesu, wacha kumguse muda huu katika jina la kwako e Bwana Yesu, katika jina la kwako e Bwana. Bwana, nguvu za giza hamna nafasi katika ibada hii, hamna nafasi mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, achia mguu wa huyo dada, achia mguu wa huyo mama katika jina la Yesu Kristo. Mwachie maumivu ya tumbo, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu Kristo. Wakati tunaomba hapa ni pamoja na wewe unatufuatia kutoka sehemu nyingine, Bwana anakugusa mahali hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kwa ajili ya kuweza kukuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Tunafungua kwa jina la Yesu, tunafungua kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, achia binti huyo, achia kijana huyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Huo mtego ambao umeweka kwenye chakula, huo mtego ambao umeweka kwenye chakula kwamba akila chakula hicho ndio mpate, kwa jina la Yesu Kristo tunaachia damu ya Yesu, tunaachia damu ya Yesu kwenye chakula hicho, tunaachia damu ya Yesu kwenye chakula hicho, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo tunatakasa chakula hicho, tunakitakasa, tunakitakasa, na hicho mlichokiweka tunakiondoa kwa damu ya Yesu, tunakiondoa kwa damu ya Yesu, tunakiondoa kwa damu ya Yesu, tunakiondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Hata kufa bali ataishi na atasimulia matendo makuu ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Utumishi wake, utumishi wake, utumishi wake, achia utumishi wake, achia utumishi wake, apige hatua nyingine, apige hatua nyingine, apige hatua nyingine kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana majeshi, asante Mungu mwaminifu, asante usiyeshindwa kabisa Bwana, Bwana, katika jina lako Bwana majeshi. Amen. Pige makofi Bwana, pige makofi Bwana. Haleluya. Amen. Asante kwa waimbaji. Naomba tukae.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni siku nyingine, siku ya pili katika siku tano ambazo Bwana ametupa. Tumshukuru Mungu kwa kuwa na sisi tangu tulivyoanza jana hiyo, na ametupa siku nyingine ambayo ni njema sana. Tarajia kupokea semina, ni mafundisho, lakini Bwana yuko tayari kufanya kile ambacho vile vile umekuja nacho kama maombi ya kwako katika semina. Mungu yuko tayari kutembelea sawa sana kiu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anavyohusika katika kutatua matatizo ya watu. Roho Mtakatifu anavyohusika katika kutatua matatizo ya watu. Leo ikiwa ni siku ya pili. Kiini cha somo letu kiko kwenye kitabu cha Mathayo na ile sura ya 9 ule mstari wa 35 hadi 38. Kitabu cha Mathayo, fungua Biblia yako. Mathayo sura ya 9 ule mstari wa 35 hadi 38. Biblia inasema, naye Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kisesa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu amewaona watu wamechoka na alivyowaona akawahurumia. Huyu ni Yesu, sio mtu mwingine, ni Mungu. Ameona watu wamechoka kama kondoo wasio na mchungaji, watu wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji, akawahurumia. Alipowahurumia, kama tulivyoona siku ya jana, ukiona kuna msukumo wa kumhurumia mtu fulani, kama ni huruma za kweli, ni lazima msukumo ule au huruma zile zinakupelekea kuchukua hatua fulani, na hatua hiyo unayoichukua ni katika kumsaidia huyo unayemhurumia. Sio vyepesi kumhurumia mtu na usitafute kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani si lazima uwe na msaada mkononi mwako, lakini kuna namna ambavyo zile huruma zitaanza kukubidisha. Kuna namna ambavyo zile huruma zitaanza kukushughulisha, hata kama hauna msaada wa moja kwa moja, lakini utajikuta umeanza kukimbia hapa na pale ukitafuta namna ya kuweza kumsaidia. Utaanza kuzalisha, kuna mawazo ambayo yataanza kuzalishwa ndani yako, ni namna gani mtu huyo unaweza kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuja kukuta huruma hizo ulizonazo, hata kama wengine hawakuelewi, lakini wewe unashangaa umeendelea kuwa na mzigo huo. Sasa Yesu akapata mzigo baada ya kuwa ameona watu namna ambavyo wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Alivyotafuta namna ya kuweza kuwahurumia, akajikuta msaada alionao, namna ambavyo anaweza akawasaidia ni wanafunzi wake wachukue muda wa kuomba, waombe, na wanapoomba wamwombe Bwana wa mavuno. Hawamuombi Yesu, wanaomba Bwana wa mavuno, wanaomba kwa ajili ya Bwana wa mavuno, au wanaomba ili Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake au katika mavuno yake. Kwa kama Hawa watu hawataomba, zile huruma za Yesu zitapata shida. Unajikuta ni mazingira ambayo unaona mtu anapita mahali fulani, unataka kumsaidia lakini hauna namna. Unapambana, ni mtoto wako, imefika ni wakati wa kwamba sasa angalau anaweza kwenda chuo kama wengine, lakini hauna namna. Umepambana huku, umepambana huku, unatafuta namna uuze angalau kiwanja, uuze kitu kingine, hamna. Mtoto unamwona yuko hapo, unapambana namna ya kuweza kumsaidia, hamna. Unamwona ni mgonjwa, uko naye, ni mtu wako wa karibu, au ni mtu ambaye unahitaji umsaidie, unapambana uweze kumsaidia, hakuna. Unahitaji upate pesa kuweza kupeleka hospitali, hakuna. Huruma unazo, lakini hauna namna ya kuweza kumsaidia. Ghafla unashangaa kwamba okay, kumbe kuna watu wako hapa, wanafunzi. Jamani, ingieni kwenye maombi, mbaneni au muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Maana yake Yesu anaonyesha pamoja na huruma alizonazo hana msaada wa moja kwa moja kwa hao watu. Huu msaada ili uweze kupatikana, sharti wanafunzi wake waingie kwenye maombi, waombe ili hao watu waweze kusaidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mavuno anayezungumzwa hapa ni Roho Mtakatifu. Tumeona kwenye Injili ya Yohana ile sura ya 19 na sura ile ya Yohana ile sura ya 20 mstari wa 19 hadi 20, namna ambavyo Yesu ameingia pale. Ameingia wanafunzi wake baada ya kuwa wamefufuka, wamejikusanya wakajifungia kwenye nyumba moja kwa hofu ya Wayahudi. Yesu anakuja na aona pale hawasaidii. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawakuta wamejifungia mahali lakini hawasaidii. Na mahali fulani alivyokuwa anawaaga kwamba sasa anapaa kurudi mbinguni, wanamuuliza sasa itakuwaje? Vipi habari ya ufalme? Hawakuwa wanauza ufalme kwa sababu walikuwa wanataka wafalme. Walikuwa wanatafuta kwamba okay, unatuacha lakini sasa wewe unaona hali ambayo umetuacha nayo. Sasa wewe ndio ulitakiwa kusimama na sisi. Unatuacha vipi? Ambia subirini. Hii hali kuja kuisha. Mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hajaja hamtoki. Lakini tuliona vile vile namna ambavyo wanafunzi wa Yesu katika maswali waliokuwa wakiuliza, walikuwa wakijaribu kuonyesha kwamba pamoja kwamba wako na Yesu, lakini bado kuna mambo ambayo yanawasumbua. Mpaka siku moja mmoja akaona aulize kabisa wazi wazi, Bwana wewe tumekufuata, lakini tutapata nini? Tutapata nini? Aambia mtapata hapa hapa duniani nyumba mara 100, wake na vitu vingine alivyovitaja, watoto. Kwenye ulimwengu ujao mtapata uzima milele. Hapa mtapata hivyo vitu pamoja na udhia. Wakati Yesu anazungumza nao hivyo vitu havipo. Maana mpaka na wao wanavitaja havipo kabisa. Haleluya. Maana yake watakuja kupata mbele ya safari. Hao wanaouliza wako na Yesu. Hawaulizi mchungaji fulani, Hawaulizi mwalimu fulani, hapana. Hawako wanamuuliza nabii fulani, no, wanamuuliza Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ni sana kusema hivi. Yesu amekuta chumbani, uko unaomba. Ambia Yesu, tangu nimekuamini, hebu niambie. Maisha mbona hakuna kitu? Tuko wote, huu ni mwaka wa 4. Tuko wote. Lakini kuna mazingira fulani ambayo naona hakuna sioni mabadiliko. Yale ambayo wainjilisti walivyokuwa, yule mwinjilisti niliyemsikia alivyokuwa pale stand au ule mkutano niliohudhuria pale, walisema kwako kila kitu ni tambarare. Lakini nashangaa kuna kupanda na kushuka. Ninapambana.
Hii imekaaje? Haleluya. Alafu Yesu yeye ndo unazungumza naye. Najibu anakuambia siku zijazo utapata mara 100. Maana yake kama nakwambia utapata, muda huu unaozungumza naye hana. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona vile vile namna ambavyo baadhi au wanafunzi wa Yesu, namna ambavyo walirudi kuvua. Na tukaona namna ambavyo watu wengi wamerudi kuvua baada ya kumfuata Yesu. Haleluya. Wokovu sio kwenda kanisani peke yake. Kumwamini Yesu sio kwenda kanisani. Yesu alipambana kwa ajili ya maisha yetu. Alikwenda msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Neno la Bwana linasema kwa kupigwa kwake sisi tunapata uponyaji. Sasa unashangaa Yesu alipigwa, alafu uponyaji hauna. Lazima unaanza, kuna maswali kama haya unauliza, hii imekaaje? Kama ulipigwa, kwa nini bado tunaona kuna haya ambayo yanaendelea? Haleluya. Haleluya. Maswali yote ambayo wanafunzi waliuliza haoni baada ya Roho Mtakatifu kuja. Baada ya Roho Mtakatifu kuja kwenye maisha kwao, baada ya siku ile ya Pentekoste, baada ya mwagiko wa Roho Mtakatifu, haoni wakiuliza swali lolote. Maana yake kuna namna ambavyo tumemwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha kwetu imekuwa ni finyu. Na hivyo kuna vitu ambavyo hatuoni vikitokea kwenye maisha yetu, hatuoni ile ladha ya wokovu, ile ladha ya kukaa na Kristo. Unaweza ukaisikia kwa jirani yako, lakini kwako unavyoitafuta hauioni. Kuna watu ambao anapata afueni ya kuomba akiwa kanisani, lakini nyumbani kwake hawezi kuomba. Haleluya. Kuna watu ambao anapata furaha ya Yesu akiwepo kanisani, lakini nyumbani kwake hana furaha. Maana yake anategemea msaada fulani ambao unapatikana kanisani, ndipo na yeye aweze angalau kuona ule uzuri wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mahali ambapo nataka nikukumbushe wakati tunaingia kwenye kile ambacho Bwana ametupa leo, tuende kwenye kitabu cha Marko sura ya 16. Marko sura ile ya 16. Marko 16 na ule mstari wa 15 tunaanzia hapo, au tunaweza kuanzia 14. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Maana yake kama ataamini na asibatizwe hataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ataamini na asibatizwe hataokoka. Na kama anasema aaminie na kubatizwa, maana yake ukiamini na ukabatizwa unapata matokeo. Matokeo nini? Ni kuokoka. Kwa kuna tofauti kati ya kumwamini Yesu na kuokoka. Unaweza kumwamini Yesu na usiokoke, kwa sababu kuokoka kunakamilishwa na kubatizwa pia. Kubatizwaje? Ubatizo ule wa Yesu Yohana alizungumza, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama Yesu akitaka kukusaidia, ni lazima wakati unamwamini vile vile ubatizwe hapo hapo. Unaweza ukaamini, ukamwamini Yesu na ukaja ukabatizwa baada ya muda fulani, ukabatizwa baada ya mwaka mmoja. Ubatizo gani? Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sababu kwenye Injili na kwenye Matendo ya Mitume sura ya 19 tuliona namna ambavyo watu walimwamini Yesu lakini hawakubatizwa. Paulo alivyokuja akawasaidia. Turudi tena pale tuone kidogo. Matendo ya Mitume sura ya 19. Matendo ya Mitume sura ya 19 ule mstari wa kwanza tunaanzia hapo. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Jumla yao walipata wanaume 12. Biblia haizungumzi hawa watu walikuwa wamekaa muda gani na hii hali. Ni watu ambao wako kanisani wanahudhuria mpaka wamekutana na huyu mtumishi Paulo, wamempokea, kuna mazingira ambayo yanaendelea, lakini hawajabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Hawajabatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, ila walibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Sasa inawezekana wamekaa miaka mitatu wakifikiri wameshaokoka, lakini Marko amesema aaminie na kubatizwa, huyo ndiye anayeokoka. Kama ataamini na asibatizwe, hataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, mbingu safari yake tunaanzia hapa duniani. Kwenda mbinguni hatuanzi siku ile ambayo tutanyakuliwa. Ufalme wa Mungu, Yesu alizungumza akasema uko katikati yetu. Kwa maisha ya ushindi tunaishi, tunaanzia hapa. Kwa hawa ni watu ambao wamemwamini Yesu, lakini wao kwenye kundi gani? Lazima hao watu watakuwa kwenye kundi la hao wanafunzi ambao walikuwa wamejifungia kwenye nyumba. Wanajiuliza maswali, tutatoka saa ngapi? Tutatoka saa ngapi? Umo tutatoka tokaje? Lakini Yesu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati tunaishi haya maisha ya wokovu, kuna nafasi ambayo hatujajulishwa sana, au basi watu wengi hawajatambua nafasi hiyo. Ni nafasi ya Roho Mtakatifu, hasa katika kushughulikia matatizo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Okay, twende kwenye kitabu cha Kutoka. Kutoka na ile sura ya 14. Kutoka sura ya 14. Kitabu cha Kutoka na ile sura ya 14. Ule mstari tuanze kuanzia ule mstari wa 10.
Soma kwa muda wa kwako kuanzia mstari wa 10, lakini nataka tusome kuanzia mstari wa 12. Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri huko kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Huyu ni Musa anazungumza na watu ambao wametoka Misri, watu ambao wamewatoa Misri. Farao kashawaachia, wametoka kule Misri. Baada ya kuwa wameondoka, Farao baadaye amekumbuka kwamba wale watu wameondoka. Akaa na kamati yake, bwana, tumefanya fanyaje hawa watu kuwaachia? Nikasema tuwafuate. Wakawafuatilia. Sasa wakawakuta wamefika bahari ya Shamu, mbele ya bahari ya Shamu, hawajavuka. Farao yuko nyuma yao, na wao mbele wanaona kuna bahari iko pale. Musa anawaambia, baada ya kuwa wao wamemwambia kwamba hapa tunaona sasa hivi ndio tunakufa hivi, afadhali tungelifia kule, lakini kwa hapa kwa kweli tunajua kifo kwamba angalau basi hata kuzikwa basi. Musa anawaambia simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Maana yake mpaka anazungumza huo wokovu hawajaupata. Simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Hawa Misri mliowaona au mnawaona leo hamtaona tena milele, baada ya wokovu ambao Bwana kwenda kuwafanyia leo. Haleluya. Sasa wote tunajua hii habari kwamba Farao alikuja, lakini Mungu akawa amewasaidia, bahari ikagawanyika, wao wakavuka, Farao akaja akafuata nyuma yao, na yeye na majeshi yake au majeshi ya Farao yakaangamizwa pale baharini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu kilikuwa kinaendelea pale, kiko kwa Wakorintho wa kwanza. Twende Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Wakorintho wa kwanza na ile sura ya 10. Tunaanza na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kwamba baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana walinywa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Paulo anajaribu kuambia Wakorintho kilichokuwa kinaendelea pale baharini. Anaambia kilichotokea pale baharini, walikuwa wanabatizwa, kulikuwa na ubatizo. Baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa. Kwa pale baharini kinachoendelea ni ubatizo. Kivipi? Kubatizwa kama sio ubatizo, pale baharini walikuwa wanafanya nini? Kwa sababu Biblia inazungumza wakati wanavuka pale hawakukanyaga maji, walipita kwenye nchi kavu, japokuwa walipita baharini. Bahari iligawanyika ikaacha njia ambayo ilikuwa ni nchi kavu. Sasa haya maji ni ya nini? Hii bahari ina kazi gani? Kitu kinachoendelea mahali pale, kuna ubatizo ambao huko unafanyika pale, na wingu hili linalozungumzwa lilikuwepo mahali hapo, ambalo kwa mujibu wa kitabu cha Kutoka ndani yake kulikuwa na moto ndani ya wingu hilo. Kwa wanabatizwa katika maji na katika wingu.
Mara tu wanapovuka mahali pale, haoni Farao tena akizungumzwa kwenye maisha kwao. Bwana Yesu asifiwe. Farao ameangamia baada ya nini? Baada ya ubatizo ule. Ubatizo ule ambao umefanyika pale bahari ya Shamu. Ni kitu hiki hiki ambacho ndio kimekuja kutokea katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara tu walipovuka ile bahari ya Shamu, unaanza kuona wakianza kupata mana. Maisha yamekuwa ni rahisi. Kule walikuwa wanakula kwa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Wanapambana, maisha ni magumu sana, mpaka wanafika kwenye bahari ya Shamu, bado wanaonekana wana shida. Lakini baada ya jambo lililotokea kwenye bahari ya Shamu, unaanza kuona maisha yakiwa ni mepesi kwao. Shida zitabaki tu ni za kwao, lakini kwa habari ya maisha, hao watu hawalimi tena. Bwana Yesu asifiwe. Hawalimi, lakini mana wanapata, wakihitaji nyama wanapata. Sijui kilo ya nyama sasa hivi ni shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa fikiria unapata kwamba unapitia kwenye bucha fulani unavyotaka. Haleluya. Haya maisha ni mazuri. Unaanza kuona mahali ambapo hata kama wako mahali ambapo hakuna maji, miamba au mwamba ulitoa maji. Baada ya nini? Baada ya ubatizo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo pale kwenye bahari ya Shamu haikuwa tu kwamba wamepita mahali pale, lakini fuatilia maisha yao kabla ya bahari ya Shamu na baada ya bahari ya Shamu, utakuja kukuta ni watu wawili tofauti kabisa. Sio wale ambao walikuwa chini ya utumwa wa Farao baada ya bahari ya Shamu. Haleluya. Chukua maisha hayo hayo, linganisha na maisha ya mitume, linganisha na maisha ya wanafunzi wa Yesu kabla ya ujio wa Roho Mtakatifu na baada ya Roho Mtakatifu kuja, shida zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Petro hana swali tena, tutaishije? Ana jambo moja tu, ni kupeleka habari za Yesu. Yeye ni kazi ya Bwana, yeye ni kazi ya Mungu. Akihitaji kwenda nyumbani atakwenda tu. Sasa hivi hakuna hofu tena ya Wayahudi, hapana. Petro anasonga mbele kwa sababu tayari yale maswali yameisha. Haleluya. Yule mama aliyemuuliza Yesu kwamba okay, umewachukua vijana wangu sasa wanashinda tu na wewe. Alikuwa Petro na Yohana nafikiri. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa Yakobo na Yohana. So akauliza Yesu kwamba vijana wangu mwachukua, sasa hebu angalau tuwe na mkataba fulani. Huu ni ahadi hapa kwamba mmoja atakaa mkono wako wa kulia, mwingine mkono wako wa kushoto katika ulimwengu unaokuja. Mpaka hiyo mama anauliza, maana yake ameshatafuta hawa vijana wanapata nini kwa kukaa na huyu bwana. Akaona basi angalau ampe garanti kwamba basi wataambulia hilo. Haleluya. Kama hawa vijana maisha yao yangelikuwa yako vizuri, maana swali anauliza huyu mama, sidhani kama kweli nia yake ni aone wakienda mbinguni. Ni ili kwamba basi angalau kwenye hii ambayo unazungumza zungumza, maana haya mengine hatuoni matokeo, basi hiki kingine ambacho hatujaona, basi pengine huko mbele ya safari, maana inaonekana haya maisha ni mazuri, angalau waje wapate huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anamwambia subirini tu, subirini tu. Yaani haya yote mnauliza, haya mnauliza, hizi wasiwasi zipo kwa sababu bado. Subiri atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umekosa msaada, umelaumu watumishi, umelaumu sijui ni wana maombi, ni kwa sababu bado. Subiri aje. Bwana Yesu asifiwe.
Utapokea nguvu ambayo utaanza kuwa tishio sasa. Utapokea nguvu akishakuja juu yako Roho Mtakatifu, kiasi cha kwamba mtani wanaanza kushangaa, huyu si ni yule aliyekuwa mganga wa kienyeji? Ni sawa, ni mganga wa kienyeji kwa kipindi kile, lakini sasa amekwisha kupokea Roho Mtakatifu, sasa anapeleka Injili. Hamhitaji kuwa na mashaka juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa kuna mgando, niuite hivyo, ambao umetokea watu kumwamini Yesu, lakini inapofika kwa habari ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, hapo ni kazi. Na watu wakifikiri kwamba kwa kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni ili kunena kwa lugha, ndio maana mpaka unaweza ukanena kwa lugha fulani hata kama hujabatizwa, maana ni kama maneno fulani unaweza ukaunganisha unganisha na ukapata lugha fulani. Sio unaweza ukapotezea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe hujawahi kuhudhuria mahali ambapo muongoza maombi anakuambia nena kwa lugha. Nena. Sasa wewe hujui namna ambavyo wananena. Unasikia jirani yako yuko ananena lugha fulani, na unaunga humo humo. Maana sasa umeukazia jicho. Sasa utakuja kuonekana kama haujaokoka vile. Na saa nyingine ni mtumishi ambaye una jina kanisani. Sasa unaonekana kama wewe huna Roho Mtakatifu. Sasa lazima uunge na wewe. Kunena kwa lugha, kunena ni sawa, hiyo ni ishara mojawapo, lakini Roho Mtakatifu kazi yake alionayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni lazima akiwepo mahali fulani kuna vitu haviwezi kujificha. Akiwepo mahali fulani watu waliokuwa wamejifungia kwenye nyumba wanatoka wenyewe, hawahitaji kufanya mjadala na Wayahudi. No, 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 no. Roho Mtakatifu akishamwagika wanatoka mchana kweupe. Petro ndo anasimama anaambia, jamani, hapa hakuna mtu kalewa, sisi tulikuwemo humo ndani, lakini tulikuwa hatujabatizwa, sasa tumebatizwa, tunataka aliye na shida aje mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Petro anaweza kumuuliza, mbona sasa hivi una ujasiri? Nimeshabatizwa. Siku ile mlikuja mkanizinga zinga Bwana. Walitarajia atakimbia. Haleluya. Baada ya kubatizwa Petro ni mtu mwingine. Kwa maisha ya wana wa Mungu kuna mabadiliko ambayo tunatarajia tuyapate au tunatakiwa tuyapate. Haleluya. Maana huyu Yesu ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu ni mfalme wa falme. Haleluya. Kwa kunazo baraka ambazo ziko kwenye neno la Mungu. Mojawapo, kafanyika maskini ili tuwe matajiri. Sasa utajiri unajua sio maneno. Amina. Amina jamani. Utajiri sio maneno. Ni maisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuwa unasikia kwa wengine lakini huoni ile kazi ile ni ya Roho Mtakatifu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu bila Roho Mtakatifu maisha hayaendi. Andika. Yesu bila Roho Mtakatifu maisha hayaendi. Nimeandika hiyo sentence mimi kwangu nimeandika hivyo. Nakuelezea tunaandika hivyo. Yesu bila Roho Mtakatifu maisha hayaendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuzungumza maisha ni zile shughuli za kwako ulizonazo za kila siku zinazokusababisha wewe kuweza kuishi, zinazokuwezesha kushughulikia mahitaji yako yale ya kila siku. Sasa Yesu anaweza kawepo kwenye maisha ya kwako na ukawa unaangalia ndo kipengele hicho ambacho niko na nafikiri nataka tuende mbele zaidi.
Unaye kwa habari ya kutumika vizuri, wewe ndio unaitwa. Yaani kwa habari ya mfano wa watu walio na Yesu ni wewe. Lakini unapofika kwenye maisha ni kitu kingine. Okay. Ngoja niseme hivi. Kumhubiri kwamba Yesu anaweza, ukiwa unaambia watu wengine, haina maana kwako kila kitu kimenyooka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukahubiri Yesu anaweza, na jioni yule unayemhubiri ukaenda kuzungumza naye kwa habari ya chumvi, maana chumvi sasa kuipata ni shida. Sasa akikuuliza na yale ulikuwa unazungumza hapa, sema ile ni kazi bwana, utumishi huu lazima uende. Unazungumza, unamhubiri Yesu anayeponya, kwako una wagonjwa sita, tena unawahiwahi ili ibada iishe, kwa sababu wawili wamelazwa. Sasa kama haufanyi hii kazi ya kumtangaza Yesu, unaweza ukafikiri ni jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kawaida kama unavyofikiri. Kwa sababu kuna mahali ambapo yale maneno unayozungumza ni kama yanakurudia. Hivi una uhakika na unachokizungumza? Haleluya. Kwa sababu unaweza kuwa na watu wanasema hivi, aliwaponya wengine, naye ajiokoe yeye mwenyewe. Ajiokoe yeye mwenyewe. Unawaambia watu, unawapeleka Yesu anayetajirisha. Wewe mwenyewe mahali unakopita ni pagumu. Sasa utaichukua kwamba ni kawaida, lakini haya maswali yatakupeleka mahali fulani kwenye njia panda fulani hivi. Kwa ile kwamba Yesu yupo na unamhubiri na hata kumtumikia unamtumikia, haina maana maisha yamenyooka. Kiswahili cha mtaani. Haleluya. Sasa kuna mambo mawili ambayo utakuja kukuta sasa ni tofauti, au basi ni kama hayako pamoja. Kumwamini Yesu hata na kumtumikia, hilo ni kipengele kimoja. Alafu kuna kipengele cha maisha, hicho ni kitu kingine. Kiasi cha kwamba unajikuta kwamba basi hapa unamhubiri Yesu anayeokoa, lakini hapa inabidi na wewe mwenyewe ukajipambanie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kama unanielewa. Wewe unafikiri kufanya kazi ya Mungu ambayo mpaka uweke kahela, mnataka nije nikipata milioni 3 basi. Maana kuna namna ambavyo mpaka kufika hapo, kuna namna ambavyo mnatumika pamoja na hao watu, alafu wanakuacha njia panda kwenye maisha. Wanachukua chao wanaondoka. Sasa umeshazidiwa. Jamani, hapana. Mimi mwenyewe niko shambani. Nikumbukeni jamani. Kale kahela ni kwa ajili ya maisha. Kwa sababu kusimama ukazungumza habari za Yesu hakuhitaji hela. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini maisha yanahitaji hela. Sasa maisha ni miongoni mwa watu, nitumie hiyo, au maisha ni miongoni mwa vifaa ambavyo vinakuruhusu umhubiri huyo Yesu au usimhubiri.
Uende na huyo Yesu au usiende naye. Uendelee kusimama na huyo Yesu au uachane naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama unaweza kupuuza ni sawa, lakini kuna mahali ambapo utafika sauti ya maisha inakuwa ni kubwa, inasikika kuliko sauti ya Mungu. Kiasi cha kwamba pamoja na utumishi unajikuta hata saa nyingine inabidi uahirishe baadhi ya huduma fulani kwa sababu maisha yamekataa. Usitoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu vimeonekana kama tumedili sana, tumeshughulika sana na Yesu, tumeokoka na tunampenda sana Yesu, lakini kuna mahali ambapo huku kwenye maisha unaonekana kama vile ukiendelea kuzungumza zungumza sana kwenye maisha ni kama vile hujaokoka vile, wewe ni wa duniani sana, eh? Wokovu kwani ni kumpenda tu Yesu, tunaenda mbinguni, sawa? Mbinguni kabla tujaenda, fikiria tunakwenda mbinguni mwakani. Kuanzia sasa mpaka mwakani tunakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mahali ambapo usipokuwa makini hili jambo linatubana. Kwa hiyo Yesu bila Roho Mtakatifu maisha, yaani kama napigilia mstari, pigilia mstari neno maisha. Yesu bila Roho Mtakatifu maisha hayaendi. Huduma inaweza ikaenda na maisha yasiende. Unasikia nachozungumza? Nasema hivi, huduma inaweza ikaenda na maisha yasiende. Kivipi? Kama unafanya huduma kama hizi za kwetu, maana yake kama ni mialiko imepangana, huku unahitajika, kule unahitajika, kule unahitajika, kule unahitajika. Yaani kila mtu anatamani awe na wewe. Inatokana sasa na utumishi unao wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba unaitwa sana kila sehemu haina maana maisha ndio yameenda hivyo. Ile kwamba watu wanashangilia kuhusu huduma yako haina maana maisha yamenyoka. Haleluya. Ile kwamba watu wanakusikiliza sana haina maana matatizo yameisha. Na sio kwamba umependa, hapana. Kuna jambo sasa la kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nafasi ya maisha inapofika nafasi ya maisha kwamba sasa yabadilike, maisha yaboreke, hapo lazima Roho Mtakatifu aingie kazini. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukusaidia kuishi maisha yaliyokusudiwa na Mungu kwako. Roho Mtakatifu, andika. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukusaidia kuishi maisha yaliyokusudiwa na Mungu kwako. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukusaidia kuishi maisha yaliyokusudiwa na Mungu kwako. Yohana na ile sura ya 14 ule mstari wa 26 ametajwa kwa namna fulani. 14:26 Yohana sura ya 14 Yohana ule mstari wa 26, Biblia inasema hivi: lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Nilitaka uone neno msaidizi.
Yupo kwa ajili ya kukusaidia. Maana yake kama ni kukusaidia, inamaanisha huwezi wewe peke yako. Na kwa nini huwezi? Ni kwa sababu ya matatizo tu yaliyopo kwenye maisha. Ili uweze, lazima yale matatizo uyafunge kwanza, ndivyo uishi yale maisha ambayo Mungu anataka uyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe unapokuwa unawaza habari za Yesu kumleta huku, kwamba uende naye dukani, Bwana Yesu asifiwe, huku Roho Mtakatifu umemwacha, hutapata msaada. Yesu atakuwa anazungumza tu na wewe, nakupenda, nakupenda. Kama unanipenda, si unaona mahali ninakopita, si unisaidie? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anakupenda lakini maisha hayabadiliki. Mimi niko nazungumza maisha ya watumishi. Amina. Nazungumza maisha kwamba uko na utumishi haina shida. Mimi niko kwenye maisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama hivi vitu vikiendelea, haya maswali yakiendelea, kuna namna ambavyo unaanza kufika mahali unaona kwamba hili ngoja tu nipambane, ngoja tu nijiongeze, ngoja tu nijiongeze, kwa sababu Yesu anaonekana amenyamaza. Hajanyamaza. Ukimwendea anakuambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukiyapata ukaenda kwake anakuambia basi subiri, subiri atakapokuja Roho Mtakatifu. Sasa sijajua wa kwake anakuja lini, maana naona kanisani upo, utumishi unafanya, lakini hii kitu hudili nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda siku ya kwanza, mbee Yesu, nilikuwa nimekuja sasa unishughulikie ile jambo ambalo nilikuwa nimekuambia, subiri atakapokuja Roho Mtakatifu. Narudi siku ya pili, Bwana, maisha yamekuwa ni magumu, subiri atakapokuja Roho Mtakatifu. Unakaa unavumilia, vumilia kwa hofu ya Wayahudi. Sasa vumilia. Wayahudi mtaani wametanda kweli, hakuna mtu kutoka. Mbee sasa hii itakuwaje? Subiri atakapokuja Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiki ni kitu ambacho unahitaji kupambana kwa namna unavyojua, kwa sababu kuna watu ambao haijalishi kwamba umemwamini Yesu, ile kwamba umemwamini Yesu haina maana umeshinda nguvu za giza. Kuna watu wamemwamini Yesu na anakwenda kulala, wakati analala alikuwa amelala kitandani, anakuja kuamka ametoka chumbani, yuko sebuleni na ameokoka, amemwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu ambao umemwamini Yesu lakini yani wanakuchukua saa nyingine wanavyotaka. Umemwamini Yesu lakini biashara wanaharibu kila wanavyotaka, kila wanavyotaka. Nguvu za giza zinaharibu kila zinavyotaka. Yeye umemwamini Yesu. Ukipambana utapambana, utapambana kama vile kuna kautulivu kidogo. Lakini ghafla siku baada ya siku mbili hivi wanarudi tena. Hii mpaka lini? Atakapokuja Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nisikilize. Wewe unaokuja, Paulo anasema hivi, vita vyetu si juu ya damu na nyama. Maana yake ni kwenye ulimwengu wa roho. Wale wanaokuja wenzio wanakuja kwenye ulimwengu wa roho. Wewe hauko kule. Kwa inatakiwa wakati wanakuja wakutane na yule kwako. Amina. Ili aweze kuwatuliza. La sivyo utakuwepo kwenye mazingira ya namna hiyo. Yesu amekwisha fufuka, yuko mtaani kabisa, anafanya, anaonekana yuko mtaani, kila kitu kinakwenda tu vizuri kwake. Kwake kila kitu kiko vizuri, ila kwako ni shida. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 20. Pointi ya pili hiyo. Mathayo sura ya kwanza na ule mstari wa 20. Kitabu cha Mathayo na ile sura ya kwanza ule mstari wa 20. Basi tunaweza tukasoma kuanzia mstari wa 18 ili tupate vizuri. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni jambo linatokea hapa. Yusufu amepata mchumba wake, process zimeendelea, lakini katikati ya mchakato huyu dada ameonekana ana ujauzito. Biblia inasema Yusufu akaazimu kumwacha kwa siri ili asimwaibishe. Lakini kwa nini aliazimu kumwacha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu swala la kuto kumwaibisha ni ile tu kwamba okay, afanye kwa siri, ila kwa nini sasa amue kufanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa fikiria angelikuwa ni wewe umekutwa na ile jambo, yaani mke wako ana mimba, hujui hiyo mimba imetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ili lilomkuta Yusufu na wewe linaweza likakukuta. Na unaambiwa hii mimba bwana, Roho Mtakatifu ndo katua hapa. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Roho Mtakatifu? Kwa sababu kuna kusudi la Bwana ambalo linatakiwa litimie kupitia huyu dada. Sawa? Sasa unafikiriaje angelikuwa ni roho sio mtakatifu, ila roho wa upande wa pili? Kwa sababu unaweza kuwaza tu upande tu mmoja kwamba basi tu basi tu, lakini hapa kuna kusudi ambalo lipo, wanatafuta namna ya kuweza kulitimiza. Sasa lazima umpate mtu, na wakishampata wanachokifanya ni kwamba wanatuma roho peke yake, lile kusudi linatimia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija juu yako, kusudi la Bwana utalitimiza. Andika. Roho Mtakatifu akija juu yako, kusudi la Bwana utalitimiza. Nimezungumza hiyo nikiwa na maana ipi? Kwamba mpaka utimize kusudi la Bwana, maana yake umeacha kutimiza ya kwako. Na ili uache kutimiza ya kwako, maana yake hayakusumbui. Lakini nataka kuzungumza hapa nini? Huyu dada hakushiriki kwenye mpango kwamba okay, amekuwepo kwenye ofisi iliyokuwa inaratibu habari ya namna ambavyo Yesu atazaliwa. Yeye amesikia tu malaika amekuja akamwambia, Bwana, unabeba mimba.
Unabeba mimba. Na itakuwaje? Roho Mtakatifu atakuja. Akishakuja hakutakuwepo na shida. Kwa kama ni kusudi la Bwana linataka kutimia mahali fulani, ni lazima Roho Mtakatifu aingie mahali hapo. Haleluya. Kama ni kusudi la Bwana linatakiwa litimie mahali fulani, lazima Roho Mtakatifu aingie mahali hapo. Sasa kama utafanya pasipo Roho Mtakatifu kuingia mahali hapo, utatimiza kusudi la kitu kingine. Unaweza ukatimiza kusudi jingine, lakini sio la Bwana. Lakini akishakuja, haya maswali yote uliyokuwa nayo hayatakuwepo. Kivipi? Yusufu anapewa taarifa kwamba Bwana, hii mimba unayoona hii imetokana na Roho Mtakatifu, ndo amekuja, ndo amempa hii mimba hii kwa uwezo wake. Uwezo umemfunika huyu mke wako, sasa amekuwa na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa Biblia imeanza kumtaja Yusufu kwamba alikuwa ni mtu wa haki, alikuwa ni mcha Mungu, maanake alikuwa anamhofu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angelikuwa hamhofu Bwana, kungelitokea nini? Yeye hayuko upande huyu Roho Mtakatifu, alafu aje akute mke wake kuna uwezo umetoka mahali fulani, umekuja umemjaza. Hana imani hiyo, panachimbika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa hii ndoa hii itapata shida hii. Lakini saa nyingine tukiwa tunawaza kwa upande wa Roho Mtakatifu peke yake. Unavyozungumza Roho Mtakatifu sio kwamba zipo na roho chafu. Kwa kama hapiti mahali fulani, zinaweza kapita zile nyingine. Kwa wakitaka na wao kutimiza makusudi yao, wanatuma zile roho. Roho ikisha kuwepo mahali hapo, mambo yanabadilika. Kusudi lao wanalitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hapa usifikiri kwamba Yusufu aliitika tu kwa maana ya kuitika. Hapana. Huyu dada kama walikuwa wanaishi wote, alikuwa hafanyi kazi tena kwa sababu tayari ni mjamzito. Kuna kazi alikuwa hawezi kufanya tena. Yusufu inabidi aanze kufanyaje? Aanze kulea hii mimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usifikiri hii kuazimu kumwacha ilikuwa tu kwamba basi tu basi, ingia dukani yuko na wewe. Amina. Akusaidie. Unaingia ofisini, aende na wewe akusaidie. Unakwenda kuhubiri, aende na wewe akusaidie. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo utakumbana nayo. Lazima kuna mambo ambayo utakumbana nayo. Na mengine wala mengi ya hayo yako nje ya uwezo kwako. Sasa Yesu anaambiaje? Wakati mnaenda, watakapokuwa wamewachukua wakawapeleka mbele ya mabaraza yao, msijiulize ulize mtasema nini. Kwa sababu Roho aliyeko ndani yenu atawapa saa hiyo hiyo hekima ambayo watesi wenu hawataweza kushindana nayo. Amina. Sasa fikiria umeenda bila Roho Mtakatifu. Wamekupeleka mbele ya nini? Ya mabaraza ya kwao. Uko unafanya hii kazi. Unajua kinachotokea? Unaweka mwanasheria. Ngoja nitamwita tu mwanasheria wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo sio pa mwanasheria. Anasema Roho Mtakatifu ndiye atakayepambana na wale watu. Maana yake kuna vita ambayo utakuwa unakumbana nayo. Kuna vita ambayo utakuwa unakutana nayo. Ile vita ni ya kiroho. Na anaiweza peke yake ni Roho Mtakatifu. Kama umeenda bila Roho Mtakatifu utaanza kupambana wewe kama wewe. Kwa unashangaa ulianza tu vizuri, lakini ghafla mambo yanaanza kubadilika. Unaanza kukasirika kiasi kwamba hawa watu wameniumiza. Wananifanya hivi mimi. Okay, Lakini wewe mwenyewe ndio umejipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay, basi kwenye kazi hizi za kila siku hizi zinazozifanya ni kazi ya kilimo, unamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu gani? Kuna watu wengi ambao wamepata hasara, na lazima kama ulimshirikisha, kwa sababu nyingine unaweza ukalima na ukajikuta umechukua kilo zako 600 umezipanda, na baada ya kupanda jua imeingia, mbegu zote zimeharibika. Unabaki na mazingira fulani unayajua wewe, lakini ukweli ni kwamba umepata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu kazi mojawapo aliyotakiwa kuwa nayo kwako ni pamoja na kukujulisha mambo yanayokuja, kwamba mahali tunakokwenda lazima mvua zitakuwa ni za shida. Kwa kwenye kupanda usilime hiki kitu, lima hiki. Usilime hapo, usipande hapa, nenda kapande kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa inatakiwa watu wanajua Roho Mtakatifu ni wa wachungaji peke yake. Roho Mtakatifu ni wale ambao wanafanya shughuli za madhabahuni peke yake. Hapana. Inatakiwa unapokwenda sokoni, Roho Mtakatifu pale pale anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kuna mwingine anafikiri Roho Mtakatifu hawezi kuingia baa. Anaingiaga. Haleluya. Si ni duniani au? Yuko duniani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Anaingia. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu usipokuwa na maarifa ya namna hii, saa nyingine anaweza akwambia sasa tutoke leo tuende kule baa. Sasa wewe baa unajua kule ni kunywa tu. Na injili inapita kule. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unachokiwaza kwamba okay, tukifika pale sasa na mimi nitaagiza kunywa soda, ila amekwambia mwende. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna mtumishi kama alipata shida hii, amekwenda ku Roho Mtakatifu amemwambia basi kuna watu wako baa wanahitaji ujumbe huu. Huyu mtumishi akakataa, akasema hapana, huyu sio Roho Mtakatifu. Akamsisitiza. Mwisho akakubaliana naye kwamba basi Bwana, nimeelewa, kumbe ni wewe. Akaenda. Akasema naanzia wapi? Nenda akasema na mwenye baa. Nimwambie nini? Mwambie kwamba nataka kuhubiri. Alipokwenda akamwambia Bwana, mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nimekuja hapa nitaka nifikishe ujumbe ambao Bwana amenipa. Huyu mwenye baa akamwangalia huyu mchungaji. Yaani huo ujumbe wako amekwambia, una uhakika amekwambia uje hapa? Ambaye ni kweli. Ambaye mnaenda Bwana. Hapa sio kanisani. Hapa ni baa. Akamwambia ni sawa, lakini mimi nimeagizwa baa. Akamfukuza. Alipomfukuza amefika mbele kidogo, Roho Mtakatifu akamwambia rudi tena. Akarudi. Akamuuliza nimwambie nini? Akamwambia mwambie hivi, hao watu unaona wako hapo, wanachokitafuta hawakipati. Kipi? Wanatafuta kutuliza mawazo, hayatulii. Wanatafuta kupotezea mawazo, hamna. Kwa hawako hapo kwa ajili ya kunywa tu. Wanatafuta furaha, hamna. Wanatafuta raha, hamna. Akarudi akamwambia, Bwana, hao watu wewe umenifukuza ni sawa, lakini hao watu wanachokihitaji hapa hawakipati. Alipoona amemsumbua sana, akamwambia basi njoo kesho, nakupa dakika 5. Ile bwana akaenda akajiandaa, kesho yake akaenda. Dakika ile ule muda aliompa ulipofika, alikimbia pale, akakimbia pale kwenye vyombo, akawaambia naomba zima vyombo. Wakazima vyombo, akachukua maiki hapo hapo, akaambia watu wote kaa chini. Watu wakaa, maana sasa hawaelewi, lakini Roho Mtakatifu ameshaingia pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waliokuwa wanacheza wakaa chini. Akazungumza neno la Bwana dakika 3. Dakika ya 4 anauliza wale ambao sasa wako tayari kumpokea huyu Yesu. Wakanyosha mikono 90% na kitu.
ya ule ukumbi mle. Wote wakampokea Yesu, akaombea. Dakika ya 5 anaomba, wote akapokea Roho Mtakatifu, akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka uliofuata akaendako. Alipoingia ule mji, wakati yuko na mwenyeji wake wanapita pita, alipopita pale akakuta ule ukumbi umewekwa msalaba, ishara ya kanisa. Wakati wanapita pale, kuna kijana anamkimbilia, anamwambia, naomba samahani, naomba nikusalimie. Anamwambia, mimi ndio niliyekuwa DJ mwaka jana, wewe ulikuja kutuhubiri. Kwa hiyo wakati umeondoka, ile baa iligeuka kuwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama anaweza kaingia baa, anaweza kaingia kwenye biashara ya kwako, kunakofanyia biashara. Kama anaweza kaingia baa, anaweza kaingia kule kwenye ofisi ya kwako. Haleluya, haleluya. Kama anaingia baa, anaweza kaingia mpaka kule ambako wewe unafikiria kwamba walishazuia, haiwezekani, kwenye ukoo kwako anaweza kaingia akashughulika na yale yaliyopo pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kuna watu wako mahali hapa, unapita mahali ambapo unaona kwamba hapa nitatoka vipi? Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya jambo hilo. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya jambo hilo. Simama kwa miguu yako. Tumwabudu Mungu. Tumwabudu Mungu.
Roho, shuka tena. Oh, shuka tena. Roho, shuka tena. Kama siku, kama siku.
Ni pagumu, palikuwa ni pagumu, palikuwa ni pagumu, lakini jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, wacha kutembelee, wacha kutembelee Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwaminifu, angalia binti huyo, angalia kijana huyo, angalia mama huyo, angalia baba huyo, mahali anakopita, mahali anakopita, mahali anakopita, ni wewe peke yako anayeweza kukausha bahari hiyo ya Shamu iliyoko mbele yake, ni wewe peke yako. Ni wewe peke yako kumjaza, ni wewe peke yako kumjaza, ni wewe peke yako kumjaza, ni wewe peke yako kumjaza. Angalia utumishi wa kwake, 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 utumishi wa kwake. Ndio, ndio, ni mtumishi, ni mtumishi, ni mtumishi, ni mtumishi. Maswali ni mengi, maswali ni mengi, maswali ni mengi. Ndio unapitia wapi? Ndio unapitia wapi? Ndio unapitia wapi? Jioni ya leo Roho Mtakatifu yupo, yupo kwa ajili ya kuweza kusaidia. Akujaze mahali hapo ulipo, akujaze mahali hapo ulipo. Utapokea nguvu mpya, utapokea nguvu mpya, utapokea nguvu mpya. Hiyo ahadi ya Bwana, hiyo ahadi ya Bwana ni ya kweli. Hiyo ahadi ya Bwana ni ya kweli. Hiyo ahadi ya Bwana ni ya kweli, lakini inatimia katika Roho Mtakatifu, inatimia katika Roho Mtakatifu, inatimia katika Roho Mtakatifu. Wakati naomba, unaumwa, anapita mara hapo. Unaumwa, anapita mara hapo. Unaumwa, anapita mara hapo. Haijalishi panauma kiasi gani, haijalishi ni ugonjwa upi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, anapoingia, anapokujaza, huo ugonjwa unaondoka, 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 maana yupo kwa ajili ya kushughulikia shida. Ndio tunamwomba Bwana mavuno namna hiyo. Ndio tunamwomba Bwana mavuno apite, apite kwenye ubavu wa kwako, apite kwenye ubavu wa kwako, apite kwenye mguu wako, apite kwenye mguu wa kwako, apite mahali unapouma, mahali ambapo kuna tatizo, apite mahali hapo. Bwana mavuno, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakati tunaomba, kuna watu ambao mnajazwa, kuna watu ambao mnajazwa, kuna watu ambao unajazwa, kuna watu ambao unajazwa, kuna watu ambao unajazwa, kuna watu ambao unajazwa, kuna watu ambao unajazwa. Anakujaza, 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 anakujaza. Hivyo ndio unabatizwa namna hiyo, hivyo ndio anakubatiza namna hiyo, ndio anakubatiza namna hiyo, ndio anakubatiza namna hiyo. Usizuie, usizuie, usizuie. Yuko mara hapa, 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 yuko mara hapa. Wote tuimbe pamoja. Kinywa chako wote pamoja namna hiyo. Kuna uvuvio leo. Tuko mara hapa. Nguvu zilizoko mara hapa ni nyingi sana, ni nyingi sana.